Kumjua mwanamume bora kuna tarajia, yani unafaa uwe na jitihada ya hali ya juu, uwe na viegezo ambavyo umeviekea wakati unamtafuta yule mume bora, kwa sababu kama haujajiwekea viegezo hautakuwa na vitu vya msingi vya kukuongoza na kukuweka sawa wakati unamtafuta huyu mume bora. Viegezo ambavyo ni muhimu zaidi ya sura yako inavyoonyesha, maumbile yako. Viegezo vinafaa kuwa ni huyu mtu aina gani ambaye unatarajia kuishi naye. Kwanza pengine anaweza kuwa unaangalia mtu ambaye ni mkweli zaidi, mtu mwaminifu na mtu mwelewa. Sasa wakati unatafuta huyu mume bora, hivi viegezo hakikisha unavipa kipaumbele, kwa sababu ndivyo vitakavyokuongoza wewe. Ukiweka kuwa unaangalia ama unachagua aliye na sura nzuri, aliye mrefu au mfupi, wakati unatafuta mwenza wa kuishi naye maisha yako yote, kwa sababu kama ni maumbile yanaenda kulingana na nature. Sasa kunahitajika vitu zaidi vya kuangalia wakati unamtafuta huyu. Maelewano yakiwa ndo jambo la msingi. Je, huyu mtu ambaye unafuta atakuwa mtu wakati mnazungumza mambo za wakati wa kana, hakikisha haya mambo yakijitokeza, unajiuliza kama upo tayari kuishi na huyu mtu katika hali halisi ambayo aliyo yeye. Wengi hujaribu kuficha ni waigizaji katika mapenzi na mahusiano, haswa maisha ya leo. Wengi wanaiga, hawaishi vile walivyo, hawajikubali vile walivyo na hawajiamini, maana wanahisi wakijionyesha vile walivyo hawatakubalika, mtu hatakubali kumwoa. Naam.